Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambayo kwa hivi leo ni wanaoitwa Manigro, Wahindi wekundu na Malatina ambao wamesambaa katika pande kumi za dunia. Na ujumbe wetu unahusiana na toba, utubu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, na ufalme wa mbinguni hauji tu. Ndio maana ya Hawasha anakwambia ni sawa na vile mwanamke anapotaka kujifungua, mtoto haji tu akamfurahia, lazima apitie uchungu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni hauji tu, lazima kwanza hii dunia na watu wanaokaa ndani yake wapitie uchungu ambao unaitwa dhiki kuu, then vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia, then Yahawasha yatakuja mara ya pili. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusu toba, ujumbe mfupi na mrahisi kuliko yote. Utubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa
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 Bashem
Bashem Yahushai Bashem Laka Kadash.
Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash.
ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania. Watu wengi wanasema Jehova, sio Jehova, ni Yahawa. Wengine wanasema Yawe. Unaona hata Yawe ilivyokaa imekaa kilegeo Yawe. Yahawa. Unaona Bahashem ni kwa jina la, halafu Yahawashai ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kujua, Serapis Christus. Bila kufahamu. Unaona jina lake anaitwa Yahawashai, alikuwa ni Mwebrania. Kama IUIC tena wanakuambia IUIC wana makando kando mengi, mara wanakuambia usituite sisi Hebrew Israelite, tuite tu Israelite. Si kama tulikuwa tunaenda wiki iliyopita kwamba kwa nini tunaitwa Hebrew Israelite? Kwa sababu sisi ni watoto wa Iba. Hata Ibrahimu aliitwa Hebrew. Unaona? Yakobo pia naye aliitwa Hebrew. Unaona? Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea kuhusiana na dhiki kuu, ambacho ndio kitu ambacho kinaweza kikatokea muda wowote kuanzia sasa hivi. Unaona? Ni sawa na ile Biblia inakwambia, fungua kwenye Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5,
Tracy ipi?
Wathesalonike wa kwanza 5,
Wathesalonike wa kwanza,
kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba bado miaka 35 au 30 huko mbele. Kama Biblia inavyokuambia haya mambo ya mwisho utakuja lini, anajua Mungu, lakini sisi tunachokiangalia tunaangalia dalili. Dalili zilizopo sasa hivi hazionyeshi kwamba tuna hiyo miaka ambayo wewe unafikiria. Unaona? Hapa jana tu au hizi wiki zilizopita, wiki iliyopita na ile nyingine.
Wathesalonike wa kwanza 5.
Tuanze hapo, anzia moja kabisa.
Hii ni waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5. Tasoma. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Unaambiwa siku ya Bwana inakuja kama vile mwivi ajavyo usiku, kwa sababu watu walivyofundishwa au watu walivyoandaliwa na Esau. Anakuambia kwamba kama ni vita zilikuwepo toka zamani. Unaona? Kama ni wahubiri walikuwepo toka zamani. Unaona? Kama ni njaa zilikuwepo toka zamani, tena njaa kubwa kuliko hata hii inayokaribia. Kama ni mlipuko wa magonjwa ilikuwepo toka zamani, hata 2012 kulikuwa na mlipuko wa ile nani? Tunasema ni nini? Tunaita ni influenza virus au nini ile?
Mafua ya ndege.
Mafua ya ndege. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo toka zamani, sawa na ile unapoenda kwenye nani? Kwenye kitabu cha, ukienda kwenye kitabu cha Petro wa pili 3. Yale majamaa yanasema Petro wa pili 3 anakwambia Petro 3:4.
Hii ni waraka wa pili wa Petro sura ya 3, tasoma na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Unaona, tangu mwanzo wa kuumbwa kumekuwa na vita, kumekuwa na njaa, kumekuwa na magonjwa, kumekuwa na watu wanahubiri na kila kitu. Lakini indicator kubwa kwa nini tunajua sasa hivi ni mwisho umefika, kwa sababu huko nyuma miaka ya 40 huko, miaka ya sijui nini huko, wakati vita zinatokea na njaa zinatokea, kulikuwa hakuna watu wanahubiri njiani kama hivi. Unaona, kulikuwa hakuna watu wanakufundisha kwamba wewe ni mwana wa Israeli, unatakiwa utubu. Kulikuwa hakuna watu wanakufundisha jina halisi la Mungu. Hii tunaziita hizi ni siri za wokovu tunazokupa hapa. Unaona? Kwa sababu Biblia imeandika wale watakaoliitia jina la Bwana hao ndio wataokolewa. Ndio tunakupa sasa siri ya wokovu hapa. Unaona? Jina la Bwana ni Yahawa Bahashem Yahawashai. Unaona? Na sio hivyo tu, tunakufundisha pia kwamba kwa nini sisi tunaishi chini ya watu wote, ya mataifa yote hapa duniani. Kwa nini sisi ni mataifa kuliko watu wote? Unaona? Nyerere hakukwambia. Unaona? Mkapa hakukwambia. Kwame Nkrumah hakukwambia. Patrice Lumumba hakukwambia, Mkwawa hakukwambia, wala Kinjekitile Ngwale. Sisi tunakwambia hapa kwamba maisha magumu unayoishi kwa sababu babu zako walikuwa ni wapumbavu, wakalikataa agano, wakaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Mungu akawaletea laana ya sheria. Ndio maana unaishi maisha magumu.
In fact of fact, hao mababu zetu ndio sisi wenyewe.
Hiyo inaenda kwenye reincarnation. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema unapoona manabii wapo hapa njia panda kukuambia. Kwa hiyo kuna neno la Kiingereza tunasema we are here to reprove you. Unaona? Ndio maana hakuna mtu anaweza, wewe hauwezi ukaja hapa ukaanza kutufundisha sisi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haijalishi wewe ni profesa, haijalishi wewe una elimu juu ya profesa kama ipo, hauwezi. Unaona? Ndio kama ile kuna jamaa mmoja alikuwa anamwambia yule apostle, what if you are wrong? Akamwambia we are not wrong.
There's no if
We are not wrong. Kwamba what if you guys are wrong?
Completely sure.
Kwa mfano kama kuna jamaa mmoja nilikuwa naliambia kwamba na mimi nilikomalia, unajua tunaitumiaga ile Revelation 7 kwamba only 144,000 can be saved, ili kumfanya mtu aogope. In which that's wrong. Hiyo sio sahihi. Nikasema unajua bwana, Biblia inahitaji kutumia akili ya ndani sana. Nikaliambia acha upumbavu wewe. Akili ya ndani ipi? Nikaliambia swala la kuelewa Biblia ni neema, halihusiani na akili ya ndani. Kama ingekuwa ni akili ya ndani, si ungekuwa hapo hapa ni wakina Newton ndio wanahubiri hapa, si tungekuwepo? Au ungekuwa maprofesa wa UD basi, hata Newton mbali, ndio maprofesa wa UD ndio wanahubiri hapa. Wameweka na maproject hapo wanakuonyesha.
kwamba hii elimu ingekuwa inafundishwa vyuo vikuu sasa.
Ndio kama ile jamaa anakuambia bwana wewe usifundishe hivyo. Fungua kanisa, fundishe watu kwa ustaarabu. Kama kuna jamaa mmoja kuna jamaa mmoja alikuwa anajiitaga liskofu na lenyewe alikuwa anajiitaga liapo.
Wakiwa wamekaa kwa utulivu.
Unajua kuna maskofu wengi kishenzi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa li apostrophe ya Hawashai. Sijui limepoteleaga, alikuwa ni jamaa la Holland. The apostle alikuwa anajiitaga the tall man from Holland. Yaani jamaa anakuambia bwana nyinyi GMS bwana, kwanza mmevaa rafu. Una kama ulivyovaa hivi. Unategemea nani wewe atakusikiliza? Yaani niko serious. Unategemea nani atakusikiliza? Mtakuwa miongoni mwenu mchague vijana handsome. Yaani nilicheka siku hiyo. Mchague vijana handsome wachache. Alafu mwashonee suti.
Wawe smart.
Kabisa. Yaani kwenye comment limeandika. Yaani hilo comment nilisoma mimi. Sio yaani nilisoma mimi mwenyewe. Yaani young, nikasema young handsome men wenye CV nzuri. Wakae pale barabarani wamechomekea vizuri, wamevaa mashati kama wanapovaaga makempu nyingine wanavaaga vishati. Hawavagi magarment kama sisi tunavaaga.
Ah, yeah.
Wanataka watu wanavaga mashuka. Alafu hiyo nao ni kuogopa watu. Hivi unasema?
Yaani unatafuta namna fulani.
Sons of Jacob.
Na namna ya kuassimilate. Unaona?
Wale Sons of Jacob.
Kuna Sons of Jacob, IUIC, kuna Skali za Skali.
Hata nini au nini United nini Israel, United
Wanatafuta namna ya kuintegrate.
yaani tunakuwa na kahema fulani.
Yaani wanataka kufanya hii kitu ni this is new. Kama ni new kitu cha kuvutia.
Kufanya upate wanawake humo humo. Vipi wanakimbia. Ndio maana tunasema they are not prophet of Yahweh Hashem Yahshai. Ndio ile kuna ile inasema before hana humility. Kuna ule msemo wa huko duniani unasema before hana humility. Na hilo neno humility limetokana na neno humiliation. Kabla hujapokea hana unatakiwa uwe humiliated. Ndio tunaenda through the humiliation process. Unaona? Turudi kule kwenye nani wa Thesalonike wa 5. Unaona? Tukaangalia yale majamaa. Kwa mfano kama tumesoma hapo kwenye nani? Kwenye Petro wa 3 anakuambia toka mababu zetu walale.
Mambo yako hivyo hivyo.
Yaani hiyo ni mindset.
Alisema hali ilikuwa hivyo hivyo.
Yaani hiyo ni mindset kabisa. Hiyo ni a mindset of a nigga. Hali iko.
Nimekumbuka ile jamaa letu nilikuwa tunakujaga hapa.
Hapana.
Mambo mimi nafikiri nitakuwa nimekufa.
Endelea hapo.
Tunaendelea na waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5. Huu ni mstari wa 3, unasema wakati wasemapo kuna amani na salama,
Kuna amani na salama.
ndipo
Ndio maana nilikuwa nakwambia hata kwenye the mark of the beast itafika sehemu watu tunaona mbona kama hili ni jambo jingine linakuja na kwenda. Hiyo ndio amani na salama. Ndio kama sasa hivi kwenye hii janga la corona wanakuambia kwamba nenda ukapate chanjo ili to go back to normality mapema. Turudi kwenye hali ya kawaida mapema. Unapowahi, kuna matangazo kabisa, unapowahi kupata chanjo yako ndipo tunapowahi mambo kurudi. Kwa sababu huko Ulaya kuna nchi nyingine hawaruhusu utalii, hawaruhusu watu kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo mtu umeshakaa na nini, kama wewe ni mtu wa kusafiri umeshaona bwana nikachukue tu kaka chanjo. Kwa sasa hivi watu tulivyotoka kwenye lile janga, kwa sababu kwenye lile janga la corona watu walikuwa wanadhani huu ndo mwisho, kila mtu, hata mtu ambaye haamini katika Biblia. Lakini sasa hivi kila kitu kimeenda back to normal. Unaona? Lakini wamesahau hakuna mtu ambaye alifikiria 2019 mtu ungemwambia kwamba dunia watu itafungwa 2020, hakuna mtu ambaye akakwambia wala kama wewe ni kichaa wewe. Na ndicho tunachowaambia sasa hivi hapa. Dunia itafungwa kweli na tutaelekea kwenye ziki kuu. Tukakupe picha ya ziki kuu. Ndio maana tunaitwa the prophet. Hilo neno prophet zamani walikuwa wanaitwa the seer. Mtu unaweza ukaona mambo. Sio unaoteshwa ndoto. Unajua kuna kuoteshwa ndoto na kuona mambo.
kama yalivyo,
Unaona? Yule apostle nani? Apostle John wa kitabu cha Revelation au mtume Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hakuoteshwa ka ndoto, akaandika. Akaamka asubuhi anasahau sahau. Mara anaandika, anaenda tena, anasema, nimekumbuka, anarudi tena kuandika. Hapana. Unaona? Alionyesha mambo kama yalivyo mpaka akapata seizure. Unaona? Unapata degedege. Kama nani Danieli alivyoonyeshwa ile sanamu ya yule mnyama, alipata degedege. Unaona mambo kama yalivyo mpaka kichwa kinauma, unapata degedege. Tuendelee.
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla,
Ndipo uharibifu waji hapo kwa ghafla.
kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Mwana Hapo ndipo na sehemu nayo ipendaga. Kama vile utungu mjiapo mwanamke mwenye mimba. Anaweza akawa alikuwa anakula chips na ndimu kwa pembeni na tumbo lake. Unaona? Ukashangaa uchungu umekuja. Au anaweza akawa alikuwa amekaa tu. Hiyo hakuna kusema kwamba sasa huyu ulikuwa hujala toka asubuhi ukale, tusimamishe kwanza uchungu, ukale chips ili upate nguvu za kupushi mtoto. Hapana, hiyo ndio moja kwa moja. Aidha unakufa unapushi au mtoto anatoka. Ndio Jacob Trouble itakapoanza. Hakuna kusema kwamba you brothers mlikuwa mnasema nini? Hebu ngoja kwanza nisikilize ili nije niwe nimejia ni kwa Jacob Trouble hii nimalize vizuri. Hapana. Unaona? Hapana, ndio kama uchungu. Na unapoangaliaga mwanamke akianza kupata uchungu, anaanza kupata maumivu. Yale maumivu yanaendelea
Yana worsen with time.
progressively worse. Ndio msemo tunasemaga, ndio tunakwambia kwamba things will get progressively worse. Kwa njia watu tunasema kwamba uchumi utarudi sijui tuwe tuna, hapana.
Haya mambo hayarudi nyuma.
Ni kama utungu wa mwanamke, progressively worse. Maisha yalivyokuwa 2025 kama ulikuwepo na sasa hivi ni tofauti. Kipindi hicho tulikuwa tunanunua kitumbua 100. Kitumbua safi kikubwa, sasa hivi kimepunguzwa, alafu kinauzwa gharama.
Ukikiona kitumbua cha 100 sasa hivi, kwanza ukienda kununua kitumbua cha 100, yule mama kwanza anakuangalia usoni kwamba wewe unanunuaje kitumbua cha 100? Kuna mama aliniletea, sasa ameniletea mimi vitumbua mimi kwanza mimi sijakuita.
Kwanza mimi siamini kama nakula vitumbua vitano. Vitumbua vitano? Nakulaje vitumbua vitano mimi?
Unaona? Sasa mimi nimenunua,
Lakini nakula vitumbua vitano na hiyo na sishibi.
mimi nimemwambiaje? Nataka vitumbua. Niambia vya 200 eh. Nikamwambia hapana, ila anaenda. Hapana, mwambie vya 100 100 vitano. Yaani kitumbua kikaangalia mpaka vile vitumbua vilibebwa na panya. Hata mimi nimeviweka pale, nikaenda nikatoka. Nikavikuta vimebaki vinne. Sasa nilikuwa naangalia, niangalia mlango wangu, naangalia na huku. Au kuna wachawi wamekuja kubeba vitumbua vyangu. Sasa siku nimelala baada ya siku 3 nikanyanyua kitanda hivi. Nikakuta kitumbua kule chini. Yaani kitumbua mpaka panya anakibeba, anakihamisha.
Kwamba panya anaweza kubeba kitumbua.
Unaona? Ndio kama chips siku hizi, chips ya buku. Unaifanya hivi. Ukikabeba hivi. Kwa hiyo hivyo ndo mambo hiyo tunaita nani? Hiyo tunaita deflation. Waga kuna hyperinflation ambapo unaweza kukuta leo sabuni inauzwa 600, kesho unakuta inauzwa bei mara mbili au mara tatu. Hiyo ndo inflation. Waga kuna deflation. Deflation ni kitu kinabaki vile vile buku, lakini quantity inapungua. Hiyo ndio tunaita deflation. Tupo kwenye sasa hivi tupo kwenye kila kitu. Inflation, deflation, tupo kwenye kuna kitu kingine kinaitwa stagflation. Hizi ni aina za nani za aina za inflation. Kuna deflation, kuna stagflation, kuna hyperinflation. Stagflation ni pale mambo yaani uchumi haukui. Uko pale pale umestagnate.
Stagnant.
Hiyo ndo tunaita stagflation. Yaani uchumi haukui lakini mahitaji yanaongezeka. Tunaita stagflation, kipato hakiongezeki.
Kipato hakiongezeki.
Hiyo tunaita stagflation. Hyperinflation ndo ile hapo sasa ndo yaani hapo ni hatari kwenye hyperinflation. Na ndiko tunakoelekea huko hyperinflation. Tupo tayari kwenye, alafu kuna dragflation. Wazungu wamekuja na mambo. Kuna dragflation, uchumi unakuwa kidogo kidogo. Sasa mbaya hapo kwa wao wanaposema ni wao wanasema kwamba stagflation ndio mbaya au deflationary, kwa sababu ile uchumi unakuwa haukui. Afadhali inflation inaweza ikaja afu baadaye mkaenda kwenye nani, kwenye mfumo wa uchumi mwingine mkatoka, lakini stagflation inakuwa pale pale. Lakini sisi tunasema inflation, hyperinflation ndio mbaya. Kwa sababu tunajua tukishaingia huko hakuna kurudi tena, society ndio ita collapse. Unaona? Unaona? Kwa sababu haya mambo yatakuja mara moja, kama kwenye kitabu cha Isaya kinavyokuambia, all this thing will come at once, poverty is the lowest of children and widowhood. Nadhani hiyo ni Isaya 47. Unaona? Hem, tuendelee hapo.
Bali ninyi ndugu hammo gizani.
Bali nyinyi ndugu hammo gizani, kwa sababu tunaangalia. Kwa mfano kama jana, sijui ni siku ngapi zimepita. Kwanza ilianzaga na ile Nord Stream, Nord Stream 2. Ni Nord Stream 1 au Nord Stream 2? Nord Stream 1, Nord Stream 1 ililipuliwa boom. Kwa sasa hivi Europe hawapati gesi kutoka Urusi. Unaona? Sasa Urusi wakaja wakasema kwamba bwana, nyinyi Marekani ndio mmefanya hii, ni CIA operative wanasema.
Lile daraja.
NATO wanasema kwamba bwana, nyinyi Urusi mmelipua nani mtambo wenu wa mafuta ili mtusingizie sisi. Sasa Urusi hawakuongea mambo mengi, wakaenda na makombora mawili ya nyuklia, wakaenda wakapita kwenye ubalozi wa Marekani ulioko Moscow. Unaona? Kwa hiyo haya ndo mambo, huyu ndo utungu. Unaona? Dunia tunasema inaingia kwenye utungu. Ukienda kipindi cha tunaita vita ya baridi, ambapo sisi nchi ndogo ndogo ikiwemo na Tanzania tulikuwa ni nani, tunaita NAM.
Non-aligned movement.
Tukisomaga history ya huko level tunasema sisi ni NAM. Nani? Lakini tunapoenda sasa hivi kwenye vita ya tatu ya dunia hakutakuwa na nani allied movement, kwamba wewe ni neutral kama India. India nao walikuwa ni NAM. Na ndio maana sasa hivi kwenye issue ya Ukraine India wao walikuwa wanasema kwamba sisi ni neutral. Wanaendelea kwenye huo mstari, lakini
Hata juzi walipopiga zile kura.
wakasema sisi ni neutral. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yalikuwa hayatokee kwenye the Cold War. Kwenye the Cold War ilikuwa ni hatari, lakini sasa hivi ni hatari zaidi. Alafu hapo hapo kuna njaa inakuja. Hapo hapo kuna the mark of the beast. Na kitu kingine wewe utajua what if you guys are wrong. Tunakuambia the mark of the beast iko hapa. Alama ya mnyama. Miaka ya 70 huko kulikuwa hakuna haya mambo. Sio tu iko hapa na tunakuambia ni kitu gani na itakujaji. Na tutaenda kuongelea hayo mambo. Unaona? Na alama ya mnyama hiyo ni unabii wa mwisho baada ya vita ya tatu ya dunia. Zimebaki nabii mbili kuu tu. Hii Biblia yote kubwa unayoiona hii. Zimebaki nabii mbili tu kubwa. Alama ya mnyama na vita ya tatu ya dunia. Ambapo alama ya mnyama humo humo itakuja na Jacob Trouble hapo hapo. Ni kitu kimoja. Sababu wewe huwezi ukawa na alama ya mnyama iko imewekwa hiyo ya lazima, alafu hauna zikikuu. Unaona? Kwa hiyo alafu vita ya tatu ya dunia ambayo itaambatana na kuja kwa Yahawashi. Kwa hiyo ni nabii mbili. Hakuwa hatuna nabii kuu kwanza tuanze kufungua ili Biblia ni kubwa hii, nabii ziko 500, hapana. Ziko mbili. Na hivyo ndivyo tunajua. Ndio maana Biblia inakwambia sisi hatuko gizani, tunaelewa. Tuendelee.
Hawamo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru
Tumekuwa wana wa nuru. Tumekuwaje wana wa nuru? Kwa kuijua Biblia.
na wana wa mchana.
Na wana wa mchana.
Sisi si wa usiku wala wa giza.
Watu ambao hawaelewi nini kinaendelea. Na ndio wale wale watu ambao watachukua alama ya mnyama. Ndio wale wale watu ambao watasema bwana, mbona mnatucheleweshea microchip zetu? Nataka nikafungue duka langu la M-Pesa. Nataka niende hospitalini. Unaona?
Wapate dawa.
Ninaumwa pressure mimi, nataka nirudi hospitalini. Nataka bima yangu haifanyi kazi, imefungwa.
Bima yangu haifanyi kazi.
Naombeni mnifungulie. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio inamaanisha hapo sasa. Tukitoka hapo sasa twende kwenye nani? Twende kwenye kitabu kwanza tuka establish foundation ya somo ambalo tutaenda kuli nani? Kulipitia. Naenda kwenye nani kitabu cha Yeremia 37. Tuende tukaongelee kikuu.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 7. Nasema, ole, maana siku ile ni kuu,
Ole maana siku ile ni kuu. Siku gani hiyo?
hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa tabu yake Yakobo,
Ni wakati wa taabu yake Yakobo.
lakini ataokolewa nayo.
Hilo neno limekuwa personified. Wazungu wanakuambia ame personify.
Personification.
Hiyo ni possessive pronoun. Sio kila mtu, ni ziki yake Yakobo. Unaona? Kwa sababu Mungu anahusika tu na wana wa Israeli. Wakristo kwa sababu ni wajanja wakawa wanasema sisi tutakuwa tumenyakuliwa. Kwa tutanyakuliwa sisi.
Kwamba
Kwa hiyo ndio maana imesema riziki tu yake Yakobo.
kwa kina Yakobo, kwa watakuwa baki na Yakobo huko.
Utakuwa umenyakuliwaje wakati vita ya tatu ya dunia hii hapa na hujanyakuliwa? Unanyakuliwaje? Unanyakuliwa unaenda wapi? Unanyakuliwa alafu dunia umwachie nani? Umefanya dhambi, umetoa mimba kama 800, umefanya uzinzi, alafu unataka unyakuliwe. Unaona, umetukana, umefanyaje, umefanya kila dhambi hapa chini ya dunia, alafu unataka unyakuliwe. Ni kwamba ukimkiri tu Bwana na ukapiga goti. Hapo mimi zamani nilikuwa najiuliza, sasa nikiona kama mwisho umekaribia afu nikapiga goti.
Imeisha.
Hapo wenyewe hawajawahi kutujibugi hapo. Si nikampiga tu goti. Kama kuna jamaa mmoja nilisema mimi nitamshika mguu mke wangu. Ila Jack bwana alikuwa na mke anasali sana. Nikasema sasa mimi kwani nina shida gani?
Subiri tu.
Mimi na mke wangu muda wote, si pala panda likilia tu nimesubiria hapo hapo. Nitamuona tu mke wangu kama kuna shamra shamra za kunyakuliwa. Watu wanakwambia nini itakuwa ni kufumba na kufumbua. Yaani tumeweza kwa tu hapo mmekaa yani kama hapana kwa kweli.
Mmoja ametwaliwa. Mmoja ametwaliwa.
Ndio kama mmekaa tu hapa. Mshangaa tu mtu hayupo. Mwangalie hayo.
Sheko kuona ile movie ya Kinigeria. Ya 666 wamechora huko.
Hapana.
666.
Wameandika na mkononi.
Labda mimi nilikuwa nadhani zamani eti itakuwa afu ile anakwambia kama limpiga Kristo itakuja linakukata mkono.
Afu linaenda kuchini.
Alafu sasa hii kwenye hicho kipande mmoja atatwaliwa, washikaji wako shamba.
Ile
Watakao wako shambani wanalima, unasikia kama kamepotea.
Ikabaki jembe.
Anashangaa.
Hata kuna nyimbo fulani
Hivi ila pale sikuelewa hivi alienda na jembe au jembe lilibaki?
sijawahi kuiona mimi.
Hivi alienda na jembe au jembe lilibaki?
Itakuwa kajembe kalibaki kakaanguka.
Kajamaa kanashangaa.
Au mtu anapeta mchele.
Yeah.
Kachangaa tu mchele umemwagika.
Mchele umemwagika hivi.
Hapana mambo kama hayo brother. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Biblia inakwambia through much tribulation. Through much tribulation you shall enter into the kingdom of heaven. Kuna huo mstari. Much sio tu kidogo. Much tribulation. Brother. Umeshamaliza hapo? Mambo ni hatari.
Lakini ataokolewa nayo. Endelee.
Lakini ataokolewa nayo. Ataokolewa nani? Yakobo,
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
Nira yake utumwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sisi ni watumwa,
nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemwinua kwa ajili yao.
Na Daudi mfalme wao. Kwa hiyo hii ni future prophecy. Daudi ametokea wapi hapo? Hapo tunaongelea ziki kuu. Daudi atatoka wapi hapo? Nakwambia kwamba watu the sons of Jacob watarudi, watamrudia Mungu, watamtumikia Daudi mfalme wao. Kwa hiyo hii ilikuwa inaenda kwenye reincarnation. Daudi atakuwa hapo. Hapo ndio tunaenda kwenye the Tabernacle of David, the 144,000. Au kuna jamaa mmoja anakuambia the aristocracy, the governing body. Itakuwa restored full. Unaona kwa ziki kuu. Unaona King David have to be here. Kwa hiyo kwa sababu wewe nishangaa mnaanza kuona ni tanks tu in the street. Yaani kwamba wewe umechungulia dirishani. Unaona yale kwa mfano kama yale kuna jamaa mmoja amenitumia, jamaa langu wa Ujerumani amenitumia. Ujerumani walikuwa wana load tank wazitume Ukraine. Kuna yale matenki ya Ujerumani yanaitwa ma Leopard tank makubwa, yani ukisimama hivi unaliangalia hivi. Ushangaa hayo ndio yako. Jamaa hakuna watu wanajiamini kama wao wanaendesha matenki. Jamaa yuko mdogo mdogo. Alafu kwanza wewe labda tuseme ile pale ndio apartment yenu pale pale kuna watu mle ndani wamegoma kutoka. Kwa kama wanaenda kuripoti kuna watu ndani mle wamegoma kutoka pale kwenye kale ka apartment. Anabonyeza tu. Wale waga ni wanalengaga tu ni degree ngapi ili nikapige pale. Analenga tu. Yes, projectile tu. Yeah. Hamna watu pale. Mnakuwa deleted. Hiyo ndio itakuwa Jacob Trap. Unaona huku una njaa, huku una nini, una mke, una mtoto, una nani? Wamekonda wanakuangalia wewe. Wanakuwa wengine wanakushauri. Wengine wanakushauri si uende tu.
Ukachukue.
Ukachukue tu. Huko hapana. Si uende kama kuna
Hivi brother, bado utakuwa uko nao umekaa kwenye kitu alafu hivi utakuwa umeshawahi.
mimi namchukua mtoto wangu hapo naondoka.
Umeshaondoka.
Kuna demu mmoja leo ameniambia nitumie pizza. Nikamwambia kwamba nikamwambia yani yeye nilimwambia kwamba nitumie, yani yeye nilimwambia nitumie. Alikataa. Alafu yeye leo akaniambia nitumie.
Kwa mnaviziana.
Nikamwambia kama wewe mbona hukunitumia? Sasa wao sio wanakuwa na mamlaka, anasema unajua unadhani mimi natania hapo. Nikamwambia kwani wewe umezani mimi natania? Nikamwambia kwani wewe umezani unadhani kwamba mimi natania?
Kwanza picha yangu ya nini?
Akasema kwa hiyo utumi. Nikamwambia situmi ndio. Akaniambia thank you, nikamwambia you are welcome.
Au naambia thank you.
Kizungu kikaendelea. Kwamba kwa sababu mnatuona tunacheka cheka ndio mnadhani kwamba sisi ni wapumbavu eh? Hapana. Tunaendelea hapo. Nenda kwenye nani, kwenye kitabu cha Danieli hapo. Danieli ya 12:1. Hapa tuko tunaongelea Jacob Trap. Dhiki kuu.
Hiki ni kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Tasoma. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu,
Mikaeli
asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
the archangel. Hata kipindi cha utumwa hii ukaenda kuangalia ile movie sijui 10 nini inaitwa The 10 Commandments sijui inaitwaje ya utumwa ile watu wanapoteseka mle. Kuna watu wengine wanashindwa hata kuimaliza.
Sasa hiyo itakuwa like Sunday school morning. Maniga wanakuambia hivyo. Ndio Jacob Trouble itakavyokuwa. Mass casualty.